Lilikuwa limeunganishwa na historia yake. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa aliitwa Jabez. Bwana asifiwe, because I bore him in pain. Let us continue the other verse. Amen. Nasema namna gani? And Jabez did what? Hallelujah. Tunaona ya kwamba lile jambo ambalo Jabez aliencounter, he encountered pain. Are we together? Aliitanishwa na uchungu. Lakini mstari ambao tumeanza unatuambia mwisho wa Jabez ya kwamba he became honorable. Lakini mwanzo alikuwa pain. Maisha alikuwa na uchungu, lakini baadaye akafanyika mheshimiwa. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, you are not going to end up in that pain that you are in. Sema amen. Hautakufa na hiyo uchungu. You shall become honorable in the name of Jesus. Hallelujah. And Jabez did what? What did he do? Hallelujah. He called on the God of Israel. Prayer takes away pain. Inua mkono wako sema prayer takes away pain. Anyone who is prayerful ako na uwezo wa kuondoa uchungu katika maisha yake. Sema amen. So Biblia inasema Jabez called on the God of Israel, saying, what did he say? Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me. Amen. And that you would keep me from evil, that I may not cause pain. Sema amen. Ambia jirani yako, pain is transferable. Yes, unaweza pitia machungu ukatransfer huo uchungu kwa watu. Sema amen. Mama wa Jabez alipitia uchungu na badala aite Jabez, Biblia inasema watoto ni baraka. Si angemuita jina mzuri, angemuita kama blessings, si ni kweli? Lakini akaamua kutransfer uchungu, na sio tu uchungu, mpaka kuita mtoto jina, akamuita Jabez, pain. Sema amen. Mtu yoyote ambaye you carry a transferable pain, uchungu wa kizazi, uchungu wa mahali umetoka, uchungu wa mahali ulizaliwa, today in the name of Jesus, hiyo uchungu wote lazima iondoke. Sema amen. So Biblia inasema kuna maombi ambayo Jabez aliomba akashinda uchungu. Sema amen. Aliomba maombi ngapi? Akasema, oh Lord, number one, bless me. Sema amen. Mtu yote anapitia maisha ya uchungu hanaga haja na baraka. Sema amen. Akasema, bless me. Number two, enlarge my territory. Number three, your hand will be upon me. Maana mikono ya watu inasababisha uchungu. Akasema namna gani? And would keep me from evil. The reason ya hiyo maombi ni nini? Ili mimi Jabez, I will not transfer my pain to another generation. Ninasema hivi katika jina la Yesu, you are the last person to encounter pain in your generation. Tumekataa kubeba uchungu na kusambaza uchungu kwa generation. Sababu gani watu hawaendelei hata katika politics in this world? It is because people, they carry pain. People are emotionally hurted. People are hurted. Watu wameumizwa. Lakini natangaza, there is somebody like Jabez who can say today in the name of Jesus, I am the last person. Nobody shall carry pain because of me. Sema amen. Na akasema kuna mambo matatu. Kitu cha kwanza ni Kitu cha pili nibarikiwe kiuchumi. Kitu cha tatu nisikufe mapema, na kitu cha nne niweke duka, uchungu usisonge. There are three things that causes pain in somebody's life. Mambo matatu yanayosababisha uchungu katika maisha ya mtu. Number one, jambo la kwanza, when we lack care. Amen. When we lack care. Wakati mtu anakosa care, ni nini na Kiswahili? Care. Kulindwa. Ni kulindwa ama ni kufanya nini? Mwangalizi. You know, the pain that Jabez was encountering, he never took part on it. Bwana asifiwe. He was not part of that pain. But someone transferred that pain to him. When we lack care, kwa mfano, labda ulizaliwa ukapata mzazi wako amedivorce na labda hukusoma, maisha yako yote yameishi ni uchungu. Bwana asifiwe. When somebody who was supposed to take care of you, maybe it is your mother, maybe it is your father, maybe it is somewhere you are adopted, maybe it's somewhere you have been taken care of. In your vulnerability, in the season when you could not stand by your own, somebody took advantage of you. He never gave care to you, but he allowed you, he exposed you to evil. He exposed you. I am talking to people today. You cannot even forgive because the people who are supposed to give you care, they were not there for you. Your father was not there for you. Your mother was not there. When you lack care, it causes pain in somebody's life. Amen. Number two, when we lack love. Bwana asifiwe. Wakati watu wanakosa upendo. You know, sometimes even in a church, even as a family setup, sometimes there arises divisions. Watu wanainukiana. There is no environment of love. Especially in the church, especially in the ministry. There are people today, they are in pain because where they were expecting love, nobody was there to love them. Nobody was there to hold them. Nobody was there to forgive them. Nobody was there to tell them they can make it. But they were embattled with words or kwa disregard, kuwashusha chini, kuwaonyesha kwamba wao sio kitu. When somebody encounters such a situation, it develops pain in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Number three, what causes pain in someone's life? Nimesema number one, it is because of lack of care. Number two, it is because of lack of love. Number three, when you are betrayed. Amen. Sema betrayed. Unajua ukikuwa betrayed ni nini? Salimia jirani yako, mwambie na Kiswahili na lugha ya kwenyu. Kusalitiwa. Bwana asifiwe. You know this one, mtumishi wa Mungu leo akituhubiria kwetu kanisani. Na Yesu akasema katika Mathayo ni 7, alisema ama ni 17. Alisema hii dunia, Bwana asifiwe, vikwazo havina budi kutokea. Yani this world is full of betrayals. Kuna kitabu tulikuwa tunasoma inaitwa Betrayal in the City. Betrayal is not in the village, it is in the city. Sema amen. Watu wamekuwa betrayed. They have been betrayed. Na mtu hapa, unajua betrayal inamaanisha kwamba ule mtu uliamini sana, ule mtu mwenye ulikuwa umeweka moyo wako kwake, anakubetray. Sema amen. Yaani unakuta mtu kabisa, mke wako anakupangia ukauawe. Imagine mtu mmekaa naye 27 years anakupangia ukauawe. Yaani mtu ambaye umekaa kwa church kama hii, umekaa na bishop, umekaa na bishop, alafu usiku kuna pangwa komiti ya kupasua CCI Ruiru. Wahubiri wamekuwa betrayed. Wewe hujaiona unapanga, wahubiri wako hapo wanajua, unapanga na mtu, mnapanga na yeye venye mtainua kanisa, na yeye mawazo yake saa hiyo ameanzisha ushirika unaitwa Greatness and Highway. Sema amen. People have been betrayed. Not even in the church, even in the society. Mnafikiri maneno ya kina Ruto na Raila na hii takataka zote, it is all about betrayals. And because of that, that Sema amen. Haleluya. Tumalizie haraka haraka. Bwana asifiwe. When pain comes in our lives, Bwana asifiwe, what happens? Number one, people seek revenge. Watu wanatafuta kujilipishia kisasi. Sema amen. Watu wakiumia, they are full of revenge. Yaani watu.